Shetani anafanya juu chini ili kweli isihubiriwe. Kuna mambo ambayo hayawekewi mkazo, maana mambo haya ni mazuri, yana faida kwetu sisi wanadamu, yanatufanya tupate kibali. Biblia imesisitiza kutenda mema, kuwa na utu wema. Haleluya. Dorcas ni mfano mzuri. Biblia inatuambia alijaa matendo mema, aliwakumbuka wajane, akawa anawashonea kanzu. Hao wajane walikuwa wamepungukiwa na mavazi, walipitia ziki ya kupungukiwa na mavazi, kwa hiyo akawa anawashonea kanzu, aliugua kisha akafa. Hawa wajane walikumbuka yale matendo yake mema, akapata kibali cha kufufuliwa. Ni neema sana, unakufa alafu unakuta yamkini kazi ya Mungu haijakamilika, kusudi la Mungu haijakamilika, unakuta sasa ndio hivyo, kuna kutoa hesabu hapo mwisho. Lakini huyu Dorcas alipata golden chance ya kurudi kufufuliwa, kukamilisha ile kusudi ambalo Mungu alimuitia. Haleluya. Umesisitiziwa kutenda wema kwa maskini, yani hawa yatima na wajane, tofauti na yule tajiri alijijali mwenyewe, alijitendea wema mwenyewe kwa mavazi na kwa vyakula vya anasa na kumdharau yule maskini Lazaro. Pia kuna kitu cha kunoti hapa kwamba hawa watu waliokuwa wanatajwa walikuwa karibu. Huyu Lazaro alikuwa malangoni mwa yule tajiri, yani alikuwa karibu, ni mtu ambaye unakutana naye, unapishana naye. Vile vile Dorcas, hawa wajane ni watu ambao walikuwa wamemzunguka. Ndivyo hivyo kama maandiko yanavyotuelekeza kwamba tudumu katika kutenda wema bila kusema kwamba huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Mpende adui yako, mlishe, mnyeshe anapokuwa na uhitaji, anapokuja na kuomba, umuonyeshe ulimwengu wa roho ni mchawi anakuroga. Huo ndio wema ambao tunatakiwa kutenda bila kuangalia hasa wapendwa waliotuzunguka, katika kipengele cha mavazi na kipengele cha chakula, kwamba hivi vipengele viwili unakuta wengi wanahitaji katika hivi vitu. Sasa unakuta hatuwaoni wale watu wanaotuzunguka, tunaenda watu wa mbali, na kati watu wapendwa, unakuta mtu hana mavazi, unakuta mtu hana chakula, anashinda njaa siku mbili siku tatu hajala, sio kwamba amefunga, unajua kwamba natakiwa nimsaidie huyu. Biblia imetuelekeza baadhi ya matendo mema, ukisoma katika kitabu cha Tito kwamba tuwe watu wa kunyenyekea na watu watii kwa wale ambao wenye mamlaka. Unavyokuwa mtii na unavyokuwa unanyenyekea kwa kila jambo ambalo linampa Mungu utukufu, hapo unakuwa umetenda wema. Vile vile wapo watu serikalini wamewekwa, yani hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, inatakiwa ilipwe kodi, lakini wewe hutaki kulipa kodi. Ukisikia TRA wamekuja unakimbia kufunga duka, hapo tayari unakuwa hujatenda mema. Tusiwe watu wagomvi, tusiwe watu wa kutukana. Haleluya, hayo ni matendo mema. Pia tuwe watu wapole. Yaani usitake kuwa mtu wa kushindana shindana tu ili kujionyesha kwamba wewe unajua kila kitu. Hapo unakuwa unatoka katika hili kundi la watu wanaotenda wema. Tunapotenda wema tunatakiwa tusijionyeshe mbele za watu. Pia tunatakiwa tumuombe Mungu atujaze ili tunda la utu wema lidhihirike na kuzaa matunda. Shalom, Mungu akubariki.